Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kama mnavyoona, hiyo ni video ya vitu ambavyo vimetolewa nje na Dr. Mwaka na ni vitu vya mke wake Queen. Ni video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wameizungumzia mno. Lakini pia kama mnafahamu, wengi wameshamshauri sana Queen wakimwambia Queen anachotakiwa kufanya ni kuhama kwenye nyumba ya Dr. Mwaka kwa sababu ye mwenyewe alisema anaitaka amani na hataki kuendelea kugombana na Dr. Mwaka. So wengi wakamshauri the only solution na yeye kupata amani na kila kitu kiwe sawa ni kukubali matokeo na kuhama nyumbani kwake Dr. Mwaka ili amwache na amani. Of course kaja akatupiwa vitu nje na iliwashangaza watu wengi, wakawa wanajiuliza kwa nini hajahama mpaka leo, na kati yeye mwenyewe ndo alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kuingia kwenye social media na kuomba aachwe huru. Sasa baada ya hili jambo kutokea, Queen leo amefanya presi na amefunguka vitu vingi sana akidai baada ya hilo valamai kutokea, eleza kwa uwazi kabisa kwamba hiyo video ambayo tumeiona sio ya jana kama ambavyo watu wameendelea kudai, bali ni ya muda kidogo. Na baada ya Dr. Mwaka kumtupia vitu, alitafuta sehemu na saizi amepanga anaishi kwake, na kwa hivi sasa anachokitaka kutoka kwa mume wake ni talaka tu, kwa sababu kwenye nyumba tayari hayupo muda tu, na anafanya vitu vyake tofauti na vile ambavyo imeendelea kuaminika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Queen bado yupo hapo kwa Dr. Mwaka na kwamba vile vitu alitupiwa yeye na issue kama hizo. Yes, ni kweli vitu ni vya kwake, lakini pia hivyo vitu havijatupwa jana kama ambavyo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, bali ni vya muda kidogo, na hiyo ilivyotokea ilimbidi ahame na akaondoka kwenda kuishi sehemu nyingine ambako saizi anaishi na watoto wake na hana tena wasiwasi. Kilichobaki ni talaka tu ambayo Dr. Mwaka mpaka saizi bado analeta utata kwa sababu hataki kutoa talaka na bado anaendelea kumtishia Queen. Kafunguka vitu vingi sana kwenye press ambayo ameifanya, na yote tu ni katika kuclarify na kuweka sawa, kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii alikuwa analaumiwa sana na watu wengi wakimwambia pamoja na mateso yote ambayo anayapitia, inakuwaje bado anaendelea kung'ang'ania kubaki kwa Dr. Mwaka? Kwa nini asitafute sehemu ya kukaa akaishi akapanga tu akaanza maisha yake upya na vitu kama hizo. Japo yeye Dr. Mwaka alipofunguka amesema nyumba hiyo ni kwa ajili ya watoto wake tu na asingependa akae mtu mwingine. Sasa wengi pia saizi wanamtupia lawama Dr. Mwaka kwa kile alichokifanya, wakidai hana utu kwa sababu Queen kazaa naye watoto na alikuwa akiishi hapo na watoto wake mwenyewe Dr. Mwaka, so hawaelewi kilichomfanya mpaka akaamua kumfanyia yote ambayo amemfanyia. Da, bado najiuliza tu nini kinamfanya Dr. Mwaka hampe talaka Queen kama nyumba kaachiwa. Anataka kipi hasa kwake Queen? Maana inasikitisha sana kiukweli. Mie niseme tu sina mengi, ni hayo tu ambayo yamenifanya nikaja hapa kuzungumza na wewe. Naomba nitumie fursa hii kukukumbusha kuendelea kunichagua, subscribe hapa, like, comment, lakini pia tafadhali endelea kushare na wengine pia waweze kujoin na kwa pamoja tuweze kufurahia. Nikutakie siku njema na kwa heri.